Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Hapana, 2 minutes. Wewe. Mr. Speaker, how are you? I will smile leo.
Usiku wa manane ongea, niko poa.
Okay. Asante sana Mr. Speaker. Bunge wa Jacaranda. Leo hata kabla niweze kuongea, lakini nacheka tu na smile tu. Usiku wa manane, hii kitu imetafutwa tangu, kumbe nimekuja kupata wakuu wanakuwaga roho safi, walikuwa wanafilisha baba,
Usiku wa manane. Achana hiki tunatumia.
walikuwa wanafilisha baba ati baba aende Bondo, kumbe ajui ameleta hii kitu, alitupigia pasi mzuri, walitupea pasi. Sasa hiyo pasi itakuwa inachezwa tu hiyo area, hiyo area, hiyo area, hiyo Mainadi area, Madiadi area, Mainadi area. Lakini poleni, kulingana venye pia mtu alikuwa mbaya angekuwa onyeshe heshima katika taifa letu la Kenya ni Kibaki, manake alitetewa na baba akiwa hospitalini, akaenda akatibiwa ng'ambo. Wakati aliregeshwa tulikuwa airport, tukaenda tukamwapisha ye mwenyewe alikosa kukuwa na heshima, badala aseme huyu mtu wangu alinitetea, wacha tuunge mkono. Hakukuwa na adabu. Sasa pia baba amekuwa na adabu, baba pia amefanya adabu, na hii adabu itakuwa mpaka siku zijazo. Lazima kila mtu raundi la kila mtu acheze kwa mlango yao.
Sana Mr. Speaker, na wale members ambao mko hapa, nataka niwaambie kitu ambacho kimefanyika leo si kitu kigeni. Wakati Raila na Ruto walishikana waliform broad based government. Leo tu kitu ilikuwa pale ilikuwa scam ya kukula pesa ya wananchi na kuprotect interest ya Raila Odinga kwa serikali ya William Ruto, kwa sababu pia Raila Odinga aamini William Ruto, ndio unaona anakaa akimweka kwa ma agreement every now and then agreement, every now and then agreement. Another thing, tumeongea mambo nani amemeza mwingine. As we speak, William Ruto amemezwa na ametoshea kwa tumbo ya Raila Amolo Odinga. Kama vile kiongozi wangu alisema, the people's deputy president alisema, sasa penye William Ruto amefika, hata Raila Odinga akimwambia nioshe mguu atamuosha. Imefika point kwamba amenyang'anywa position kwa bunge, amepatia Raila Odinga. Saa hii tumeona ameanza kumuingiza kwa agreement tu pia muamini. So what I can say, leo tutarajia scam ingine after 3 months apata Auditor General ametoa report kuna mabilioni imepotea. Hizo 200 mbili mmekula leo, mtarajia kuzilipa hivi karibuni. Asanteni.
Order, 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 order. Ni watu wanne, watu wanne, watu wanne. Kuna